Msanii mkongwe wa muziki wa Hiphop kutoka Mwanza, Faridi Kubanda maarufu kama Fid Q, amesema anasikitishwa na hatma ya kizazi cha sasa, kwani kimeharibiwa kwa kiasi kubwa na mitandao ya kijamii. Rapa huyo amesema kizazi cha sasa hakina muda kabisa ya kujisomea vitabu ili waweze kujiongezea ujuzi, kwani mabadiliko ya teknolojia yamechukua sehemu kubwa ya maisha yao. Nawaonea huruma sana watoto wa kizazi hiki. Mtu anatoka mapumziko na kutana na story ya Alikiba akatoa Fresh remix, itamvuruga kabisa kwenye kuzingatia somo la hisabati ambalo linafuata. Sijui tunafanyaje, lakini nawaonea huruma sana sababu mimi ni zao la analojia. Fid Q alikiambia kipindi cha Bongo Fleva Top 20 cha East Africa Radio weekend hii. Fid Q ambaye kwa sasa yupo na kazi mbili sokoni ambazo ni Ulimi Mbili pamoja na Fresh na Fresh Remix pia, amesema kwa kipindi hiki cha digitali anapata changamoto kubwa anaposoma vitabu mitandaoni, kwani muda mwingi hukutana na matukio mengine yanayomfanya asitishe zoezi hilo, tofauti na kama angekuwa anasoma kitabu cha kawaida. Hicho ndio kitu ambacho Fid Q ameweza kufunguka, ameweza kutoa mtazamo wake juu ya maendeleo ya teknolojia haswa kwa vijana ambao kwa sasa mitandao ya kijamii wamekuwa wanaitumia sana katika mambo kadha wa kadha. Sasa Fid Q anasema kwamba mitandao ya kijamii inachangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu vijana kwa sasa hivi. Vijana wengi wamekuwa wanashindwa kuweka muda wao katika kusoma vitabu, katika kutafuta vitu vyenye maarifa zaidi. Wengi wao wameweza kujikita katika kutafuta mambo ya udaku na kusocialize kwa jumla, kama kazi ya mitandao ya kijamii jinsi ilivyo. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea website yetu ya www.ricktz.com kwa ajili ya info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Usiache kutufollow INSTAGRAM, tunapatikana kama Rick Media TZ. Upande wa Facebook unaweza kulike page yetu Rick Media TZ. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu nambari 0742 44 78 54. Kwa wasanii wote mnaweza kuweka video zenu pamoja na nyimbo zenu kwenye YouTube channel yetu pamoja na kwenye website yetu ili iweze kuwafikia watu wengi sana. Kupitia nambari ya simu hiyo unaweza kutucheki moja kwa moja. Pia kwa wafanyabiashara sijawasahau, kwa upande mwingine unaweza kuweka biashara yako hapa na ukatangaza nasi ikawafikia watu wengi kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi katika chaneli zetu pamoja na website tunatembelewa na watu wengi sana kwa siku. Hivyo naamini kabisa kwa asilimia nyingi biashara yako itakuwa imefanikiwa. Asante sana.